Tuendelee Nanauka.
Ya, jambo la tatu tunasema kila wakati jaribu kuongeza ujuzi wako katika kitu ambacho unakifanya. Jaribu kuongeza ujuzi wako. Na hapa kuna vipengele kadhaa ambavyo nitavizungumzia kwenye kuongeza ujuzi wako. Ujuzi unakuongezea pia thamani katika kile unachokifanya. Unakuongezea pia kujitofautisha. Wachezaji mpira wanacheza dakika zinazofanana, lakini wanalipwa tofauti kwa sababu ya ujuzi wao. Kwa hiyo sio muda. Kwa hiyo watu mnaweza mkawa mnafanya kazi ofisini, wote mnafanya muda unaofanana, na pengine hata vyeo vyenu vinaweza vikawa vina majina yanayofanana, lakini mshahara mkalipwa tofauti. Kama ambavyo wachezaji wanaweza wakacheza dakika 90 wote, lakini mishahara yao inatofautiana. Kwa nini? Kwa sababu ujuzi wao unatofautiana. Kwa hiyo kinachokupa thamani pia ni ujuzi wako. Sasa kwenye ujuzi, jambo la kwanza unatakiwa kujua ni kwamba jiulize, je, ni ujuzi wa namna gani ambao ni wa muhimu sana katika hiki ninachokifanya? Kumbuka kipengele cha kwanza tumesema chagua eneo ambao unataka kuwa tofauti. Kwa hiyo katika lile eneo ambalo umechagua kuwa tofauti, je, ni ujuzi gani ambao ni muhimu zaidi? Wewe umeamua kuwa mfanyabiashara, umeamua kuwa mfanyakazi, umeajiriwa, chochote ambacho umeamua kuwa mkulima, jiulize ni ujuzi gani wa msingi ambao ninatakiwa niujue. Kila mtu kwenye eneo lake kuna ujuzi fulani, skill ambao unatakiwa uijenge, uitengeneze ili uwe bora katika kile ambacho unakifanya. Ukishamaliza, tengeneza mpango wa kujenga huo ujuzi. Kwa sababu ujuzi hauzaliwi nao. Ujuzi sio kipaji. Kipaji ndio unazaliwa nacho, ila ujuzi unautengeneza. Tunasema ile gift unazaliwa nayo, kipaji. Lakini ujuzi unautengeneza. Sasa hapa kuna kitu cha muhimu sana cha kukiangalia kwamba unaweza ukawa na kipaji, lakini kipaji chako hakijageuzwa kuwa ujuzi. Kwa sababu sio kila mwenye kipaji analipwa pesa nyingi. Kuna watu wana vipaji wanakufa tu huko vijijini. Hata hapa Dar es Salaam wako watu ambao wana vipaji vingi sana, lakini hakuna anayejua kama wana vipaji. Vipaji vyao tunasema bado ni kama malighafi, ni raw skill, ni raw gift. Hazijaweza kuwatengenezea pesa kwenye maisha yao, hazijaweza kuwatambulisha kwenye maisha yao. Kwa hiyo hata kama una kipaji, lazima utengeneze ujuzi kutoka kwenye kipaji chako. Kuimba ni kipaji mtu anaweza akazaliwa nacho, lakini kujua kuchezea sauti, kujua hii ni sauti ya ngapi, kujua kumechisha na vyombo, hii ni key, sijui ni A, B ngapi, hiyo yote ni ujuzi ambao mtu anaenda kusomea darasani. Ndio maana unakuta wanamuziki wana walimu wa sauti, wana walimu wa kuwafanyisha mazoezi. Kwa nini? Kwa sababu ujuzi peke yake hautoshi. Ndio maana leo mchezaji bora kama Ronaldo au Messi bado ana kocha na anaenda anamfundisha. Ingawa huyo kocha pengine kuna makocha wengine hata hajawahi kuwa maarufu kama Ronaldo, lakini anamfundisha na anamsikiliza. Kwa sababu gani? Ujuzi ni muhimu sana kwenye maisha ya mtu. Kwa hiyo tengeneza mpango kwamba nitatengenezaje ujuzi wangu katika, baada ya kujua hatua ya kwanza, hatua ya pili, nitatengenezaje ule ujuzi ambao ninauhitaji. Jambo la tatu tunasema waambie watu thamani yako. Tunasema ile communicate value. Kitu gani unachokitoa ambacho ni cha thamani? Watu wengi sana wanafikiri watu wananunua tu kwa sababu wao wanauza. Watu wananunua kwa sababu ya thamani ambayo wanaiona. Kwa hiyo kila wakati wewe zungumza kitu ambacho wewe ndio unakiona ndio cha thamani unachokitoa ambacho watu wengine pengine hawatoi ile thamani ambayo unayo. Kwa hiyo maana yake, kwa mfano nasema mimi kazi yangu ni kuwahimiza watu au kuwasaidia watu kujitambua. Ndio kazi yangu nafanya. Kwa kila wakati natakiwa hicho kitu nikiseme kwa watu. Kazi yangu ni kuwafanya watu wajue makusudi yao. Kwa kazi yangu ni kuwafanya watu watimize malengo yao. Kwa hiyo iko kitu inabidi niwe nakisema mara kwa mara. Watu ndio wanaanza kujua tukihitaji mtu wa kufundisha mambo ya malengo, tunabidi tumtafute Nanauka.
Tafuta Nanauka.
Tukihitaji mtu afundishe mambo ya planning, watu namna kupanga kwenye maorganization, kwenye taasisi, huyu ndo anaweza akatusaidia. Kwa nini? Kwa sababu inabidi communicate, inabidi uelezee. Lakini cha nne ni kwamba elezea utofauti wako. Elezea utofauti wako.
Unajitofautishaje sasa hapo?
Unajitofautishaje sasa?
Okay?
Kwa hiyo watu wanataka kujua wewe una tofauti gani na mtu mwingine. Watu wanapoendaga kwenye interview, kwenye usaili wa kazi, kati ya maswali ambayo waajiri wanapenda sana kuuliza, wanasema kwa nini tukuajiri wewe tusimwajiri mtu mwingine? Hapo ndipo tofauti sasa. Sasa wewe lazima ujue utofauti wako uko wapi. Kwa hiyo inabidi utengeneze utofauti. Sasa huu tofauti hauji tu kwa kubahatisha tu, siku umeuliza sasa ndio unaanza kufikiri, hivi tofauti gani? Na waulizi utofauti wa mwili kwamba mimi ni mrefu bana.
Ndio.
Hapana, hauajiriwi kwenda kutoa balbu labda kama ni fundi.
Yeah.
Lakini wewe pale umeajiriwa kuwa mhasibu, umeajiriwa kuwa mtu wa marketing, umeajiriwa kuwa mtangazaji. Tueleze tofauti yako iko wapi. Kwa hiyo kwenye ujuzi angalia kitu gani ambacho utakikomalia kiwe ndio tofauti katika maisha yako, katika kile unachokifanya, katika biashara unayofanya au katika kazi ambayo unafanya.
Na hiko ndo kinakutofautisha, au sio?
Ya, na hiko ndio kinakutofautisha.
Kuna kitu Nanauka amezungumza kuhusiana na kipaji.
Yeah.
Ukasema kwamba wako watu wana vipaji lakini hawajavipa nguvu. Hii inakuwaje?
Yeah.
Yani mtu anakuwa hajatambua kipaji alichonacho, ama ndio hiyo kwamba hatujui ni namna gani tunaweza Kukiongezea nguvu na uwezo.
Ukweli ni kwamba watu wengi sana, kwanza watu hawafundishwi sana kuhusiana namna gani wanaweza kubadilisha vipaji vyao kuwa na thamani. Jumamosi iliyopita nilikuwa nafundisha somo kwa vijana kwamba unawezaje kugeuza kipaji kuwa pesa. Kuna mchakato. Sio kila mwenye kipaji atafanikiwa. Lazima awe makini kwa sababu anaweza akafa na kipaji chake.
Okay.
Na nikamwambia kuna hatua nne tu haraka haraka ambazo ningeweza kusema ili msikilizaji pia aelewe. Cha kwanza, unagundua kipaji chako. Lazima ukigundue, lazima ukijue kwamba mimi kipaji changu ni. Kuna watu wengi wana vipaji lakini hawajui kama wana vipaji. Lakini cha pili, lazima ukinoe kipaji chako. Kipaji kinanolewa. Kwa sababu kuna vipaji butu. Kuna mtu ukimwangalia unasema, yaani huyu angejitahidi kidogo hivi, angefika mbali sana. Kwa nini? Kwa sababu kile kipaji bado ni butu, hakijanolewa. Kwa hiyo kipaji kinatakiwa kinolewe. Sasa njia mojawapo ya kunoa ndio hii inayozungumzia kuongeza ujuzi katika kile kitu unachokifanya. Alafu cha tatu nikamwambia kipaji chako lazima kionyeshwe. Watu lazima wajue una kipaji. Ukiwa na kipaji afu hakuna anayejua ni sawa sana kutokuwa na kipaji. Kwa hiyo kipaji lazima kiwe exposed, watu wajue. Kama unaimba, maana yake lazima upate audience ya kuimba. Sasa hapa pia watu wengi wanakosea sana, hasa vijana. Uwaga wanapotaka kuonyesha kipaji chao, wanataka moja kwa moja waanze kulipwa kwa kile kipaji chao. Hapana. Lazima, yani wewe kama kipaji hakijaanza kukulipa, manake washawishi watu, kwa sababu watu kukulipa ni baada ya kuona thamani ya kipaji chako. Kwa hiyo onyesha, njia ya tatu unaonyesha kile kipaji chako. Afu hatua ya nne ndio unakicommercialize sasa kipaji, unakifanyia biashara sasa kipaji. Na namna ya kufanya biashara itakuja tu yenyewe tu, kwa sababu mara nyingi thamani inatokana na demand, watu wanavyohitaji. Kwa hiyo unapokionyesha kipaji chako, ukiimba labda kwenye harusi tu ya ndugu yako, watu wakaona sasa jamaa kaimba vizuri. Kwa mfano kuna ma MC ambao watakwambia walianzia tu shuleni. Walikuwa wanajitolea kwenye graduation ya shule, siku kukiwa na birthday ya mwenzao pale wanajitolea. Kwa hiyo ilipofika tukio fulani kubwa, labda wameitwa wazazi, kuna mkutano, akasema tunataka mwanafunzi afanye. Nani anaweza kafanya? Sema, huyu hapa anatufanyaga kwenye birthday. Anaenda pale anafanya.
Ndio, ndio.
Nyumbani kukiwa na sherehe wanasema huyu ndo anajuaga juaga huyu mambo ya kifamilia, ndo atatuongoza hapa. Mahari ikija kutolewa anamchukua yeye, ndo anakuwa anaongeongea hapa. Baadaye watu wanaanza kumuhitaji. Kwa anakuta ndani ya siku moja anahitajika sehemu mbili, ndo anaanza kuweka bei sasa. Bana tuongezane mafuta bana, tuweke mafuta. Wanampa. Kesho anaongeza. Kwa hiyo thamani ya kipaji inakuwa kulingana na uhitaji. Na ili uhitaji uwepo lazima useme. Na siku hizi ni vizuri kwa sababu unaweza ukakionyesha kwenye hata social media ambako kuna mamilioni ya watu ambao wanaweza wakaona kwenye Facebook, kwenye Instagram, sio kwenye nini, unaweza ukaonyesha kipaji chako. Kwa hiyo naweza nikasema watu wengi wanafeli pia kwenye vipaji kwa sababu hawazingatii hizo hatua. Sasa kwenye ujuzi, kwenye kuongeza ujuzi, kitu cha mwisho ambacho ni muhimu sana mtu akizingatie, tunasema usiwe, yani usifocus kwenye kushindana. Usiweke nguvu zako kwenye kushindana na watu. Weka nguvu zako kwenye kujiongeza wewe mwenyewe. Tunasema kuna msemo mmoja wa Kiingereza naupenda sana, wanasema losers focus on winners, winners focus on winning. Wanaoshindwa kazi yao kuangalia tu wale wanaoshinda. Amefanya nini na mimi ngoja nimshinde leo. Amevaa vile na mimi nitaenda kuvaa. Anafanya hivi na mimi ngoja nimwige. Sasa hapo mwisho utaishia kuwa una imitate, tunasema unakuwa ni copy ya mtu mwingine. Sasa unapokuwa copy ya mtu mwingine, thamani yako imepotea. Kwa sababu wewe unapoanza kuongea hapo, nikasema I say anaongea kama mtangazaji fulani, tayari thamani yako imeshuka. Kwa sababu sio kwamba nakuthamini hapo, maana yake ni kwamba naona wewe unaiga. Kwa hiyo kwa nini niwe na fake wakati kuna original? Kwa hiyo unapoanza kushindana na watu, hasara yake ni kwamba utaanza kuwaiga, na ukianza kuwaiga unakuwa unapoteza utofauti wako, na ukipoteza utofauti wako thamani yako imekufa kabisa.
Ndio. Na hiyo brand inakuwa haipo. Okay.
Kwa hiyo tunasema pale ndio vitu ambavyo unatakiwa kuzingatia.
Sawa. Nanauka tumalize na ya nne.
Cha mwisho ni kwamba tunasema kuna vitu vitatu katika kujenga utofauti wako ambavyo unatakiwa navyo makini. Cha kwanza tunasema ni image yako, muonekano wako. Na hii inaeleweka kirahisi sana kwa sababu sasa hivi watu wanazungumza sana kuhusu muonekano. Kwa mfano social media hizi mitandao ya kijamii yote inatuambia tu kuhusu muonekano. Watu wanapiga picha wako beach, wanapiga picha wako mahotelini, wanapiga picha na magari hata ya kuazima. Ile tunaita image. Inakusaidia watu kukutambua. Lakini tatizo ile ni kwamba unaweza ukafake, yani unaweza ukaifanya uongo na watu wakakuamini hivyo. Ndio maana unaweza ukasikia mtu anasema, "Aisee jamani, nilivyokuwa namuona na alivyo, yani tofauti, yani sio hayuko vile." Umeelewa? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wana fake image. Sasa component ya pili tunaita credibility au capacity, uwezo wako. Sasa unaweza ukatengeneza image kubwa, taswira kubwa, watu wakawa wanakuona kwenye mtandao kama ni mtu mzito, mtu mkubwa na nini. Lakini siku akikuita kufanya kitu, capacity hamna, uwezo hamna. Au kwenye CV kwa mfano, mtu anaweza akatuma CV ukaisoma hivi unataka kumwajiri, yani ukasema aisee, hapa nimepata chuma kitakachosaidia. Ukimuita sasa kuja kufanya, uwezo hamna.
Hakuna.
Iko ni component ya pili. Lakini ya tatu tunaita character.
Kwamba hivi vitu vitatu tunavitaga viko kwenye pembe tatu ya thamani yako. Kwamba kuna image, kuna taswira ambayo unaijenga, kuna uwezo ambao unaojenga, alafu kuna tabia. Sasa kuna watu wametengeneza image nzuri, watu wakiwaona wanafurahia, ni watu ni image yao ni iko vizuri, uwezo pia wanao, lakini tabia mbaya, wezi, matapeli, wana hajali muda, wanadharau watu.
Mm.
Hujawahi kusikia mtu kwa mfano kama wasanii ana sauti nzuri, anaimba vizuri na image yake iko vizuri, uwezo hawana shida, lakini tabia ni mbaya. Akipewa pesa kwenda kuperform anapotea, anatapeli watu. Kwa hiyo hivi vitu vitatu nasema ni muhimu sana unapotengeneza thamani yako uvioanishe. Usitengeneze taswira kubwa, image kubwa, alafu uwezo ni mdogo.
Mm. Ndio.
Au unatengeneza una uwezo mkubwa lakini image yako unashindwa kuwa kubwa, au una uwezo mkubwa na image yako taswira nzuri lakini kwenye tabia hauko vizuri. Hivi vitu vitatu vyote lazima viwane kama unataka kutengeneza thamani.
Mm.
Mtu akikuona image yako aone pia karakta yako iko vizuri, tabia yako iko vizuri, na aone uwezo wako uko vizuri.
Ndio.
Vitatu lazima viwane.
Aisee, Nanauka, tumezungumza mengi sana, lakini hizo njia za kujitofautisha nadhani Lambert ulikuwa unasema?
Nakubali. Nilikuwa nasikiza hapo.
Ayo. Una swali, maoni, una mtazamo, una hisia eh?
Kwa makini sana. Tupo vizuri. Naomba nijitofautishe na wewe.
Nanauka, tunashukuru sana.
Nashukuru sana.
Kuna eneo jingine hapa nadhani tutatafuta muda pengine uje utueleze kwa undani. Kuna kipaji umegusa, lakini kuna maneno huwa yananichanganya.
Yeah.
Kuna kipawa alafu kuna kipaji. Kwa hiyo siku utakuja kuona kipawa hasa ni kipi na kipaji ni kipi.
Na talanta.
Sawa sawa.
Talanta. Sasa talanta sio zinaingia kwenye hivi vipaji, hatujitofautishe kidogo leo.
Ah, sawa sawa, tujitofautishe. Kwa hiyo wale ambao wanataka kumcheki Nanauka,
Wale ambao wanataka kunicheki tunaweza tukawasiliana kwa njia ya mitandao ya kijamii. Kwa mfano kwenye Facebook natumia jina la Joel Nanauka page, lakini kwenye Instagram natumia jina la Joel underscore kile kidashi cha chini Nanauka.
ndio.
Lakini pia ukienda YouTube utakutana na video zangu nyingi sana ambazo nafundisha ambazo zitakusaidia pia kujitambua. Lakini pia Lambert, wakati namaliza, nina habari njema kwa wanafunzi pia. Tuna program tumeanza, wanafunzi wengi sana hawajitambui. Na tumegundua kuna tatizo kubwa sana. Kwa hiyo tumetengeneza website ambayo mwanafunzi anaingia tu, na akiingia kule anaweza akauliza swali, anakutana na wataalamu, kama ajui asome kozi gani, kuna wataalamu wako kule watamjibu.
Ndio.
Kwa hiyo
Mmeangalia kwenye hasa upande gani?
kuanzia sekondari, yani hasa wanaomaliza form 4 na wanaomaliza form 6.
Okay. Mhm.
Lakini mtu akijua mapema pia ni inamsaidia pia.
Sio mbaya.
Sio mbaya kwa sababu watu wengi wanashindwa kufanya maamuzi sahihi. Kwa kama kuna mwanafunzi anataka kupata ufahamu juu ya mambo hayo na kukutana na wataalamu watakaweza kumsaidia, anaweza akaingia kwenye website inaitwa www.tanzaproud. Tanza ile ya Tanzania ile T A N Z A F proud ya P R O U D, tanzaproud.co.tz.
Mm.
Akiingia pale akiuliza swali lolote atakuta kuna hata vipaji pia, kuna baadhi ya vitu, kuna wataalamu tumewaweka pale ambao wameweza kusaidia, wanaweza wakawasaidia.
Okay. Mm. Watakuwa wanatoa majibu ya maswali.
Kwa hiyo naamini watawasaidia sana.
Asante, tunashukuru sana. Hiyo itatusaidia pia kwa wanafunzi.
Ya, kabisa itasaidia sana.
Mmelenga nini hasa?
Kikubwa ni kwamba unajua tunazunguka sana mashuleni na tumegundua kuna wanafunzi wanafanya maamuzi ambayo sio sahihi.
Yeah. Ndio.
Kuna watu ambao hawajui wafanye nini, kuna watu hawajui wasome kozi gani, kuna watu hawajui hata vipaji vyao waunganishe vipi na taaluma zao. Kwa hiyo tumeona kuna matatizo makubwa sana. Tunapofanya counseling tunaona hata wazazi wanashindwa kuwa guide watoto. Kwa hiyo kumekuwa na tatizo kubwa.
Mm.
Kwa hiyo tukasema kwa nini tusichukue watu ambao wamefanikiwa kwenye hayo maeneo. Kwa hiyo kuna waandishi wa vitabu, kuna wanamuziki wako mle kwenye platform, kuna waandishi, kuna walimu wa vyuo vikuu tumewachukua, watu mbalimbali wako mle ndani.
Mm.
Kwa hiyo ukiingia utaona imejiandika kabisa unataka kwenda kwa hiyo wapi uulize.